Mtu kuvuta sigara na akaishi miaka 100 hakukufanyi kukupa uhalali wa kwamba sigara sio mbaya.
Ndiyo.
Unaweza ukawa unakula hivyo vyakula najisi na Mungu akakujalia maisha marefu.
Ndiyo.
Haimaanishi kwamba kuishi kwako maisha marefu kwamba haumkosei nani? Haumkosei Mungu. Kuishi maisha marefu hakuhusiani kabisa na kutomkosea nani?
Mungu.
Isipokuwa neema na rehema za Mungu zinaweza bado zikawa zinaambatana na nani? Na wewe. Kwa hiyo kuishi maisha ya dhambi na ukawa unaendelea kuishi na bado usife, hakukufanyi kuonesha kwamba unachokifanya ndicho halali, bali bado utahukumiwa katika hicho unachokifanya kwa wakati ambao kwa wakati unapotenda, na bado utahukumiwa kwa wakati wake. Tuendelee kuishi katika taratibu za Mungu kwa kadri ambavyo yeye mwenyewe ametujalia. Na mtazamaji wangu, mimi ni washauri tuishi katika taratibu za Mungu, tusipindishe pindishe kwa sababu ya kutotaka kuonekana kama vile tutaonekana ni watu wenye misimamo mikali sana. Ni aheri uonekane hivyo, lakini ukiendelea kuishi katika taratibu za nani? Za Mungu. Hivi kwa nini uogope? Kwa nini uogope kusema kwamba hiki na hiki sio halali? Kwa nini mwanasayansi anapokuja kukuambia kwamba hiki usile na unaamua kufata? Je, Mungu si bora kuliko mwanasayansi?
Ni bora.
Eh?
Mungu ni bora.
Eti mpaka tuambiwe na madaktari, binadamu wenzetu tunaowaamini. Lakini je, madaktari hawa wanatueleza taratibu zile zile ambazo hata hivyo Mungu yuko nyuma amewahi kufanyaje? Shida tu ukiongelea haya mambo unaonekana kama vile wewe unakuwa wa kiroho sana.
Naam.
Yaani hata kuongelea ukiroho wetu kuna wakati tunauonea aibu kuongelea huo ukiroho.
Habari. Ah,
Tunaonea aibu kutangaza haya mambo. Lakini ni wasitu tusione aibu kusema kile ambacho kiko sawa katika kuzungumzia.
Abeli, mimi nakushukuru sana, nitalifanyia kazi kwa yote ulionielekeza. Asante sana, kushukuru sana.
Na nashukuru sana kwa sababu umenielewa.
Asante sana.
Na hata mtazamaji wangu popote alipo nadhani amenielewa.
Ya, asante sana.